Mheshimiwa, umekuja hapa kutazama mazoezi ya Taifa Stars na tunafahamu Taifa Stars inatamani kupata ushindi katika mchezo huu na morali yao kubwa ni kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Benin. Kipi ambacho umewaambia wachezaji wa Taifa Stars na kitu gani ambacho umewapa kama morali?
Kama mnavyojua kwamba inawezekana huu ndio ukawa wakati wetu. Watu wengi wanaweza wakawa hawaamini, lakini ni jambo ambalo linawezekana kwamba tukashiriki kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya msimamo ambao uko mpaka sasa kwenye kundi letu, kundi J, tumekaa vizuri na tunacheza na timu ambayo tunatofautiana nayo magoli au muda wa kufunga magoli, tukiwa more precise. Sasa tukishinda mechi ya kesho, maana yake ni kwamba tunakuwa tunaongoza kwa pointi nyingi zaidi, zaidi ya pointi 3 kutoka kwenye kundi letu, na tukipata matokeo mazuri pia kule Benin, maana yake ni kwamba tutakuwa tumefanya vizuri na tutakuwa tumeweka wakati mgumu wapinzani wetu. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuwapa moyo wachezaji. Siwezi kuwaona kesho, kwa niliona kwamba leo ni nafasi nzuri zaidi kumzungumza na mwalimu na meneja na nahodha wa timu na kuwatakia kheri kwamba Watanzania wanawaombea kesho. Na mimi nitoe wito hapa kwa nyinyi waandishi wa habari, muwafahamishe Watanzania kwamba hii inawezekana ikawa ndio nafasi yetu Tanzania, kwa namna ambavyo hali ilivyo na kundi letu jinsi lilivyo na matokeo ambayo tumeshayapata mpaka sasa. Tumepoteza pointi 2 tu ugenini. Maana yake ni kwamba tuna nafasi nzuri sana ya kuwa na confidence ya kucheza ugenini. Kwa hiyo Watanzania wote kwa pamoja tuwe na timu, wale ambao wataweza kufika uwanjani. Market imeambiwa tunaruhusiwa watu 10,000 tu. Kwa hiyo wale ambao watafika uwanjani tuweze kuipa hamasa timu, na wale ambao wako nje ya uwanja tuipe hamasa timu nje ya uwanja.
Tumemwona Kibu Denis amerejea katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na mazoezi yameendelea ikiwa ni siku ya pili. Kitu gani ambacho uliongea naye pengine personal pembeni mkazungumza, sasa amerejea, maana alitolewa pengine ilimshusha morali yake na hivi amerejea?
Hapana, alikuwa ameachwa kwa sababu ya majeraha na imeonekana kwamba madaktari wameonyesha kwamba anaweza akacheza, na kama mnafahamu kwamba tunacheza mechi muhimu sana tukiwa na majeruhi wengi. Tuna takriban wachezaji 4 wa kutegemewa ambao ni majeruhi, kina Nyoni, kina Kapombe. Kwa hiyo kurudi kwake ni kumesaidia kuleta morale ya timu pia. Kwa hiyo na wachezaji wote ambao nimepata nafasi ya kuwaona nimewaambia kwamba tunawategemea, tunawapa moyo, tunawaunga mkono, pambaneni.
Labda swali la mwisho, katika nchi za wenzetu tunashuhudia timu za taifa zikiwa zinacheza, morali inakuwa kubwa, hata magari yao yakiwa yanapita mitaani watu wanapeperushia bendera. Imekuwa tofauti Tanzania. Labda hii michuano ambayo tunaenda kuigombania ikatupa morali kubwa, sio tena ndoto, sio tena bahati. Kipi hasa labda unadhani kifanyike ili morali iongezeke zaidi kwa mashabiki, lakini hata tusiseme kwamba eti ni bahati ama ni ndoto yetu kufika kombe la dunia?
Watanzania tuna tabia ya kukata tamaa. Watanzania tuna tabia ya kutokuwa na matumaini. Baada ya kesho kama tukishinda, mtaona hamasa itakayobadilika. Kila mtu atakuwa yeye na Taifa Stars. Lakini sasa hivi kwa sababu bado watu hawana uhakika, hawaamini wanachokiona. Kwa hiyo wale ambao wanaamini katika timu, tuendelee kuamini katika timu, wengine watatukuta njiani. Na mimi naamini kabisa kwamba kwa sababu Watanzania wanapenda sana mpira. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri kesho, tutajitahidi kuimarisha hamasa za ugenini ngumu, lakini kumbukeni kwamba baada tu ya mechi ya kesho, siku inayofuata timu inasafiri kwenda Benin kucheza mechi nyingine ambayo itakuwa ngumu sana, kwa sababu tutakuwa tumetoka kama tumewafunga hapa, tutakuwa tumetoka kuwafunga, kama tumefungwa tutakuwa tunakwenda kuna sisi wafunge kwao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi zote mbili hizi, ya kesho na ya tarehe 10, ni mechi ngumu sana. Lakini naamini matokeo ya kesho yakiwa mazuri, hamasa itaongezeka. Na mimi nawasihi wa Tanzania tusiwe watu wa kupoteza matumaini, kwa sababu ukishapoteza matumaini hutaweza kufanya chochote. Na mimi naona kama huu ni wakati wa Tanzania. Kuna kitu kinaniambia kwamba wakati wetu umefika.
Na wala msishangae kabisa kabisa tukaenda Qatar 2022.
Shukrani, kila laheri kwetu sote.
Asanteni sana, nawashukuru sana.